Ashhadu an la ilaha illallah ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Lakini sasa hiyo dini yenyu lazima tu uzingatie, ukizingatia, usipozingatia sasa utatolewa kwa dini ama utaendelea tu kunini.
Hakuna mtu anamtoa mtu katika dini au kumuingiza isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajalia watu kuwa Waislamu. Kutoka ni kupenda kwako, au labda shetani atakuwa amekulaghai akakutoa.
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Karibuni sana katika hii channel baada ya muda mrefu, kimya kirefu. Karibuni sana tena katika hii channel ili tuendelee kujuzana mengi yanayohusiana na Uislamu au na imani mbalimbali. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kurebin Kaguo. Hiki kipindi kinajulikana kama Dawa Mashinani, na hapa tuko katika kimji kidogo kinachojulikana kama Kadel, ni katika kaunti ya Homa Bay. Tumekuwa katika miji mbalimbali na vijiji mbalimbali, yote ni katika kufundishana katika mambo yanayohusiana na Uislamu. Na siko peke yangu, kama ilivyo ada, nikiwa maeneo haya sana sana natembea na mwalimu anayejulikana kama Sheikh Abdurrahman Odhiambo aka Yesu wa Kendu Bay. Sheikh, karibu sana usalimie watazamaji, alafu ndo tuingie viwanjani inshallah.
Naam, assalamu alaikum ndugu zangu ambaye ni Waislamu. Hivi tayari tuko sehemu ambaye ni Karachuonyo ambayo Homa Bay County, hapa inaitwa Kadel. Sasa kufuatana na muda ndio mchache, ndio tumeingia sasa hivi hapa hapa ndugu zetu, tunaendelea na inshallah Allah muzidi kutusupport kwa uwezo ya Allah inshallah.
Haya. Kwanza mpendwa mtazamaji, kama tulivyokwisha kuarifu hapo mbeleni, kabla sijampisha mwalimu Yesu, hapa tuko Kadel. Na Kadel hapa na watu wazuri, watu ambao ni watulivu. Mmojawapo katika watu hao ni huyu kaka aliyesimama. Naomba tusalimiane. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Kujuana na wewe, utuambie jina lako na dini yako, na vile vile kama hapa ni kwenu ukitukaribisha pia tutafurahi sana.
Oh, mimi naitwa Dan Kopio. Mimi ni Mkristo.
Ndio.
Katika Ukristo naabudu katika kanisa la Seventh Day.
Seventh Day Adventist.
Yeah. Karibuni sana Kadel, mjisikie muko uhuru hapa, mtembee jinsi mlivyotaka. Asante.
Tupenye kama tunavyojisikia.
Yeah.
Sasa bwana, umesema Opio, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui lolote maanake sijakuwa Mwislamu. Siwezi.
Hata huna hata jirani Muislamu.
Tunao Waislamu lakini hata kukaa nao nishakaa nao, lakini ile ya kuingilia katikati ya Waislamu kujua dini sija.
Na nitakufundisha kidogo tu nini maana Islam. Ukisikia mtu anasema mimi ni Muslim, nikueleze nini maana yake. Lakini pia unapata fursa ya kuuliza swali kuhusiana na imani yetu, swali aina yote kuhusiana na imani, sio siasa wala jambo lingine. Unaposikia neno Islam, hii ni lugha ambayo tumekopa, ni lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ukisikia katika Kiswahili ama Kiingereza tukisema Islam, lugha halisi ama neno hili halisi limetokana na lugha ipi? Kiarabu. Maana yake ni kujisalimisha ama kujipeana kwa Mwenyezi Mungu. Ukisikia Muslim ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo dini yenyewe Islam ni unyenyekevu. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye ni Nyasaye Achiel ametutaka sisi wanadamu tujisalimishe kwake na tunyenyekee kwake. Sinaona hata katika Ukristo mnasema mume Ni kichwa cha familia, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo wanawake nao wakaambiwa wasubmit kwa nani?
Kwa mume wao.
Bimaana wanyenyekee kwa nani?
Kwa mume wao.
Kwa waume zao. Hasa sisi wanadamu, yule ambaye ni head wetu, ambaye ako juu yetu, tunatakiwa kumserve. Maana sisi ni servants. Our master ni nani?
Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. So we have to submit ourselves to our master. Na ndio kuna maneno Yesu akasema katika Biblia, you cannot serve two masters,
Hata time.
either utampenda Mungu na uachane na mambo ya kidunia, au ufuate dunia.
Wachane na Mungu. Wachane na Mungu.
Sasa ile kumfuata Mungu, huo ndio Uislamu. Umeelewa?
Haya.
Sasa uliza swali.
Sina swali kwa hilo.
Aha, sasa huna swali. Mimi niko na swali kwako. Wewe umesema ni seventh day. Ukisikia seventh ina maana kuna first, kuna second, kuna third, kuna fourth, kuna fifth, kuna sixth mpaka unafika seventh. Sawa?
Yeah.
Kwani hizi first day Adventist, second day Adventist ziko wapi?
Haziko, manake ukiangalia katika maandiko tunangoja kurudi kwa Yesu mara pili. Unaona? Yeah, seventh days. Na hiyo siku ya saba pia Yesu alipumzika. Yeah.
Yesu.
Alipumzika. Mungu alipumzika akishaumba kila kitu.
Hebu Bwana Opio, hebu niweke wazi kidogo. Unasema Yesu alipumzika au Mungu alipumzika?
Mungu alipumzika. Manake Mungu ndiye muumbaji. Si Yesu. Mungu ndiye aliumba.
Sio nani?
Si Yesu. Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi.
Ah, sawa, hapo naona tunaenda vizuri. Kumbe kuna Yesu na kuna Mungu.
Yeah. Kama nyinyi mna Muhammad na kuna Mungu.
Na Muhammad si nani?
Si Mungu,
Na Mungu si nani?
si Yesu.
Na Yesu si nani?
Unanichanganya hapo kidogo.
Mpendwa mtazamaji, bwana sema namchanganya. Ikifika ni kwa Yesu, yaani tumesema vizuri kwamba kuna Mungu ambaye ni muumba na kuna Yesu, si ndio?
Yeah.
Kumbe Mungu si nani?
Mungu ni muumba, si Yesu.
Ah, Yesu hakuumba.
Yesu hakuumba mbingu na nchi, manake neno imewekwa wazi.
Kwa sababu aliyeumba ni nani?
Mungu
Kwa hivyo ukiona Yesu, ujue Yesu sio nani?
si Mungu bali ni mtoto wa Mungu.
Hapo kidogo nampatia 10% max. Ameimprove kidogo, anasema Yesu si Mungu bali ni mwana wa Mungu. Sasa hapa kwa wana ndo tutarekebisha kidogo inshallah. Kulingana na Uislamu, hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana wana. Na hii ni kauli mbaya sana. Kusema Mungu ana mwana ni kauli mbaya mbovu zaidi. Ningependa tusome tu kwenye maandiko, alafu tukiendelea kusoma, njoo kidogo tusalimie na hawa marafiki zako. Umewaacha ukaenda kusimama peke yako huko. Naomba njoo tusome andiko hapa kidogo. Njoo hapa. Huyu hayuko busy huyu. Mkimaliza mtakuja kusikiliza.
Biblia Qur'an
Qur'ani katika sura ya 19 enda 88 pale chini. Alafu wewe umewahi kuona Qur'ani kwa macho yako?
Ya, nishaiona.
Na kujisomea, umewahi kujisomea au
Sijaisoma bado.
Asije sasa uone hapa.
19:30.
Njoo uone kwa macho yako, shuka hapa chini. 19 anza 80 pale 88.
88.
Inasemaje?
88 inasema
Ha?
na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ati nini?
Makafiri.
Si unajua kusoma Kiswahili?
Makafiri, unajua soma,
Naam.
Maana unajua tatizo hapa, naona Kiingereza ndo kinapanda kuliko Kiswahili.
No, hapana.
Jaribu kusoma.
Na makafiri asema Mwenyezi Mungu, wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Wanasema. Ndio. Endelea.
Bila shaka mletayo jambo ha?
Bila shaka, bila shaka.
Bila shaka
bila shaka mmeleta
Mumeleta.
mmeleta jambo
Lichukizayo
Lichukilizayo
Someni vizuri sasa. Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema
kabisa. Kusema
aje aje hivyo
hivyo, kwa kusema hivyo mtoto amefanya mtoto Mungu.
nani? Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, analeta jambo ambalo linachukiza nani?
Mungu.
Tuendelee, malizia hapo.
Na kwa nini
Ngoja tumalize andiko bado. Endelea kusoma hapa. Zinakaribia
zinakaribia mbingu
kutatuka.
kutatuka kwa tamko hilo na ardhi kupashuka na milima kuanguka.
Kwa nini?
Gani?
kwa jambo la kutamka ya kuwa
Kwa nini?
Mungu amefanya mtoto, si ndivyo?
endelea
Hapa inasema kwa kule kufanya nini?
Mbona si kwa kule
Mimi nataka ajisomee vizuri mpaka unajua akisoma inashika kwa kule kufanya nini?
kudai Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Kumbe ni madai. Kusema Mungu ana mtoto ni
Madai.
kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu afanye nini? Wewe una watoto?
Yeah.
Wakienda kuulizwa walitoka wapi wale watoto wako, watasema walitoka wapi?
Sijui watasema wametoka wapi, manake wanajua mimi ndio baba yao.
Asante, watajua wametoka kwa baba na mama, si ni sawa? Kumbe baba na mama ndo wazazi.
Yeah.
Kumbe wao walizaa wale watoto.
Yeah.
Ili Mungu awe na mwana, naye anapata mwana kivipi?
Hapo unajua unanichanganya kidogo. Maana yake tunasoma Yesu alizaliwa
Na nani?
na Mariamu
Kwa hivyo ni mwana wa nani?
lakini hawakufanya tendo la kindoa.
Kabla ya kuweka lakini, Yesu amezaliwa na nani?
No. Mariamu,
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
wa Mariamu.
Lakini Mungu hafanyi nini?
Mungu azai.
Lakini Yesu
Yesu alizaliwa
aliyemzaa Yesu ni?
Mariamu.
Asante sana. Kumbe Yesu ukimkuta muulize, we Yesu, we ni mwana wa nani? Atakwambia yeye ni mwana wa nani?
Atakwambia mwana wa Mungu. Manake yeye Mungu ndiye alifanya Mariamu ashike mimba.
Eh?
Mariamu hakutongozwa na mwanaume. Asi ni kweli? Kwa hivyo ni mtoto wa Mungu kupitana na Mariamu kwa nguvu zake Mungu.
Kwa hivyo kwa nguvu zake Mungu. Mariamu akashika ujauzito akazaa mwana.
Akazaa mwana aitwa Yesu.
Kwa hivyo vile wewe wazazi wako wamekuzaa, wamezaa kwa nguvu zao kutaka kwao au Mungu amewawezesha?
Amewawezesha.
Kwa hivyo nawe pia ni mwana wa Mungu.
Yeah. Yeah. Mimi pia ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu unafanya kazi gani?
Mimi mfanya kazi ya boda boda.
Mtoto wa rais wa Kenya anafanya kazi ya bodaboda kweli?
Hawezi fanya kazi ya manake ni mtoto wa rais.
Kwa nini? Rais ni mkubwa. Lakini wewe Mungu wako ni mkubwa zaidi ya rais au ni mdogo wa rais?
Ni mkubwa wa zaidi ya rais, lakini unajua tumeumbwa kwa pitika binadamu.
Nani amekuumba?
Sasa nimeumbwa na Mungu, lakini
Aha, unaona sasa unakuja vizuri. Umeumbwa na kumbe muumbaji wako ni
na Mungu. Mungu.
amekuumba, sio kukufanya nini?
Lakini kunisaa
Asante. Kwa sababu Mungu afanye nini?
hazai.
Asante sana. Ndo kidogo huo ndo Uislamu.
wewe ndio huo.
Katika Uislamu hatuamini kwamba Mungu anazaa, kwa sababu Qur'ani inasema hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Karibu sana, tumefurahi kuongea na wewe.
Asante.
Naam.
Asante.
Ama ungependa kuwa Muislamu?
Kwa sasa mimi bado.
Endelea kufanya utafiti wako au vipi?
Yeah.
Inshallah. Yesu na wewe ongea na hawa watu kidogo, wapatie maneno.
Naam, asante sana ndugu zangu. Mmemsikia huyo ndugu yetu ambaye ni wa Sabato, lakini anakwenda hivi anakwenda hivi, lakini inshallah Allah tukijalia atakuwa Muislamu. Ni Biblia, sio Biblia hiyo?
Ni Biblia.
Ni Biblia. Hebu acha tumsikie Yesu anatuambia nini. Mathayo 11:29.
Mathayo nera.
Mathayo 19, Mathayo
Mathayo
11:29.
11 11
29.
11.
Anasemaje?
Jitiani nira yangu.
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu,
Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mwenye nguvu, mwenye nguvu,
Mnyenyekevu.
mwenyenyekevu.
mnyenyekevu wa moyo, nanyi
Mtapata
mtapata raha
nafsini mwenu.
nafsini mwenu.
Unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole. Sasa unapoita yule ni Mwislamu, unamuita mtu wa imani. Sasa Yesu huyu alikuwa ni Mwislamu kwa sababu alikuwa ni mtu mpole na mnyenyekee.
Mnyenyekevu
Sasa hapo Yesu mwenyewe alipokuwa hivyo, tukaona sisi Waislamu kumbe Yesu ni Mwislamu.
ni Muislamu.
Ndiyo. Kwa sababu ya nini? Alikuwa na swali sehemu gani Yesu?
Hapo silewi hapo.
Uelewi. Lakini unajua alikuwa anaingia kitu inaitwa sinagogi. Luka 4:16. Hebu tusome andiko lingine kidogo tu, alafu ndo tuende. Ya kuwa tujue Yesu huyu alikuwa ni Mwislamu ama sio Mwislamu. Luka 4:16.
Wapi hapo?
Haya twende. Luka umepata 4:16.
16. Ndio hapa.
Asoma haraka haraka kidogo.
Akaenda Nazaretini, ama hapa alipelewa
Alipoelelewa
Kiswahili, unajua Kiswahili ni shida.
akaenda sinagogi, hapo alipoelelewa, unaona, na kama ilivyokuwa dasturi yake, kama ilivyokuwa ndio.
Desturi yake.
Nitakupa mwalimu kidogo muendelee akuulize maswali. Sasa hiyo inatuonyesha aliingia sinagogi. Unajua maana ya sinagogi?
Mali tunafundishwa nini?
Unajua? Sasa unaamini kitabu?
Na mimi ni kitabu.
Ndio nataka tujue hiyo sinagogi, alafu ndio uulize maswali.
Haya.
Hapo ndio nataka kuulizie maswali. Hebu fungua hapa nyuma mwisho ya kitabu. Fungua mwisho kitabu haraka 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 kidogo. Sinagogi umeona, tafuta hapo S. Sinagogi. Sinagogi umepata?
Bado. Sinagogi nimeona hapa.
Maana yake?
Maana yake
Soma mbele yake hapo maana yake.
msikiti wa Wayahudi,
Onesha Yesu alikuwa anaingia sinagogi, maana yake ni msikiti. Dini gani wanaingia msikitini?
Wayahudi,
Wayahudi. Na hapa Kenya ni dini gani wanaingia msikitini?
Waislamu.
Waislamu. Asante. Una swali nyingine?
Sina swali mimi.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, tunaendelea kuingia ingia vijijini na tunajitahidi tu, kwa sababu hapa challenge moja ni lugha, na ukiona labda hatuweki video nyingi kwa sasa ni kwa sababu lugha inayotumika hapa watu wengi hawaifahamu. Kwa hivyo mtambulie tu kutazama watu wanazungumza lugha ambayo huielewi, ndio maana hatuweki video sana, lakini tunajitahidi inshallah kuwaelezea kwa lugha ambayo wanaelewa zaidi. Yesu niko naye na wengine ambao wanazungumza lugha ya Kijaluo na wanasaidia sana katika kutafsiri na kuelezea maneno ambayo ni magumu ambayo tunazungumza kwa lugha nyingine kama vile Kiingereza au Kiswahili. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, niwakumbushe tu kwamba ujenzi unaendelea katika kijiji cha Sare kule maeneo ya Orire, na msikiti umeendelea vizuri mashallah, alhamdulillah. Kwa hivyo tungependa tu tuwaletee taarifa kuhusiana na ujenzi huo, na ili tuweze kueleza ni nini ambacho kinafanyika na ni nini ambacho kinahitajika. Kwanza niseme plasta tumemaliza, na labda viraka viraka vya hapa na pale, lakini tumemaliza plasta nje na ndani.
Na kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya kwa haraka, kwa sababu kwa sasa hivi kama siku mbili tumekuwa hatufanyi kazi ya ujenzi kwa sababu kutokana na upungufu wa fedha. Alhamdulillah, pale tumefika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kila aliyechangia Mwenyezi Mungu atamlipa hapa duniani na kesho akhera. Pale msikitini kuna madirisha ambayo yanahitaji vioo. Msikiti kwa jumla unahitaji kupakwa rangi. Msikiti unahitaji carpet, na sehemu ya kutawadhia bado haijakamilika, ama tuseme ndo tumeanza. Kwa hivyo mambo haya yote yanatutazama sisi tuweze kushirikiana. Usisahau kuna toilets ambazo pia finishing bado hatujaanza hata plaster kwa ndani, lakini nje alhamdulillah tumefanya, na tunasubiria curing ya ile shutter amba slab ambayo tumeweka pale juu, ambayo itakuwa ni water tower. Tutawekelea matanki pale kuhakikisha kwamba msikiti una maji ya kutosha. Kwa hivyo hiyo mpaka siku zile 21 zikikamilika, ambao tutaweza kutoa ile miti ambayo imeshikilia na kuendelea na finishing. Kwa hivyo kuna milango ya chooni kwa wamama, kwa wanaume, na vile vile kuna plumbing, kazi ya maji, kuna pipes, mabomba yale ya kutawadhia, na vile vile kuna wiring, tusiache msikiti una giza. Na jambo la mwisho ambalo pia ningesema muhimu zaidi, kama ilivyo desturi yetu, huwa ni kwamba tukisha ujenga msikiti kama ule, ipatikane pia nyumba ya mahali mama imam atakayekuwa anafundisha pale, kwa sababu ukijenga msikiti ukauacha, watu vile vile nao wana tabia ya kupotea. Lakini msikiti unatakiwa uwe ni sehemu ya watu kukusanyika, na lazima kuwe na kiongozi au msimamizi atakayekaa na watu pale na wafundishe dini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaombeni muweze kuchangia kwa moyo mkunjufu ili mambo hayo yaweze kukamilika. Ikiwa unaweza kusimamia rangi, tafadhali jitokeze, tupigie simu ambayo iko kwenye screen yako. Ikiwa unaweza kusimamia mambo ya plumbing peke yake, tafadhali vile vile wasiliana nasi. Ikiwa wewe ni mtu wa umeme, unaweza kusimamia kuhusu umeme, tafadhali jitokeze, wasiliana nasi inshallah. Na vile vile kama utaweza kuweka vioo kwenye madirisha, vile vile Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa. Na vile vile iwapo una uwezo wa kununua carpet, zulia pale msikitini, inshallah tupigie simu au ulete mwenyewe inshallah. Na vile vile hawa wengine ambao hatuna uwezo huo, tuendelee kushirikiana na tuendelee kuchangia inshallah. Tuendelee kuchangia ili tuweze kuwalipa wafanyakazi, mafundi wanalipwa pale, watufanyie kazi nzuri inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yes.
Leo niko hapa kwenu Kadel, tunaongea ongea mambo ya imani.
Naam.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe tungependa pia utuambie unaitwa nani, jina lako na dini yako, hata kwenu uniambie ni wapi, mmelima au hamlimi, unafanya kazi gani, bodaboda au ni mvuvi, si ndio? Tuambie jina lako.
Mimi naitwa Javan Odhiambo Ngati. Mimi ni Mkristo.
Ndio.
Mi natoka maeneo haya, maeneo ya Kadel hapa, na mi ni mkulima, na hapa barabarani mi ni mtu wa boda.
Ya Kadel. Ndio. Ndio.
Naam.
Asante sana kwa utambulisho huo, nashukuru sana. Kwanza umetukaribisha au bado?
Uko ndani umekaribishwa.
Asante sana, tuko ndani ya Kadel na Javan, si ndio? Ametukaribisha hapa. Asante sana. Sasa mimi nitangulize swali kwako. Kwa vile mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Ningependa kujua unajua nini kuhusu dini yangu mimi ya Uislamu. Alafu baadaye nitakwambia mimi najua nini kuhusu Ukristo au nataka kujua nini. Na vile vile kama kuna jambo ungependa kujua kutoka kwangu, utaniuliza swali. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Uislamu unajua ni dini, ni kama tu Ukristo, juu Mungu ni moja tu, ni vile tu ni upande ya Uislamu na sisi ni Ukristo.
Naam.
Mungu naye ni moja tu. Naam.
Nyasaye na chiel.
Nyasaye na achiel mowalamo kamano.
Asante sana. Mwenyezi Mungu kweli ni mmoja, ila nasikitika dini zimekuwa nyingi sana duniani. Na ukisema kwamba Uislamu ni dini tu kama Ukristo, nashangaa kwa nini Waislamu wanaenda msikitini, Wakristo kanisani. Lakini saa hii mimi naye tukihisi njaa, tunaingia wapi?
Hotelini.
Ha?
Hotelini
Tunaingia hoteli kando kando au moja?
moja.
Kwa nini tukienda kula maneno ya Mwenyezi Mungu, chakula cha kiroho, kila mtu anaingia katika nyumba yake?
Alafu tunadai Mungu ni mmoja.
Hapo sasa labda wanadamu ndio wameweka hivyo. Kama vile tu serikali unapata mtu akona kiongozi yake, mwingine akona kiongozi yake. Naam.
Maana naona tukiugua hospitalini tuko pamoja, tukihisi njaa hotelini tuko pamoja, si ndio?
Moja. Naam, naam.
Lakini maneno ya Mwenyezi Mungu tukienda kuabudu,
Sasa hapo ni kando kando. Kila mtu akona kwake.
lakini unaonaje watoto wangekuwa wanashiriki pamoja?
Tungekuwa vizuri sana.
Ingekuwa vizuri. Ungependa kuniuliza swali gani kuhusu Uislamu?
Swali kuhusu Uislamu naye tukiingilia sasa hapo siwezi jua mingi juu Uislamu sijai shirika, mi ni wa huku, lakini najua Mungu ni naye ni moja.
Kwani hapa kona hakuna Waislamu?
Wako
Unajua kama wangapi hivi?
wengi wengi. Niko na anko yangu hapo chini karibu wawili wanashiriki huko Kindu.
Uncle zako, wajomba zako Waislamu.
Nduguye babangu wanashiriki Kindu,
Aha.
na mi naye ni Mkristo, lakini tuko nyumbani moja, kila kitu tunafanya tukiwa pamoja.
Nimefurahi kwanza kusikia ati wajomba zako wawili ni Waislamu isipokuwa wewe ni Mkristo.
Naam. Wao ni Waislamu tena wanashiriki Kendu Bay. Naam, kila ya Ijumaa. Naam.
Ungependa kuwa Muislamu pia wewe, ufanane na wajomba zako?
Naam, naweza penda.
Ungependa sasa hivi?
Naam. Hata sasa hivi.
Kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki. Na Uislamu unafundisha watu wote kumwomba Mwenyezi Mungu. Huyo amesema Nyasaye achiel. Huyo ndio tunatakiwa sote tumwabudu. Na katika Uislamu tunafundishwa kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahiki kukusudiwa, kuombwa, kutegemewa, kuabudiwa na viumbe vyake vyote.
Vyote.
Na huyu Mwenyezi Mungu hana mfano wake katika viumbe. Yeye ni wa milele, hafi, hachoki, halali, hasinzii kama sisi. Si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Kwa hivyo kuwa Muislamu hasa ni umkubali huyo Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja, unakubali kwamba Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ni mtume wake wa mwisho. Ukubali Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Hivyo ndivyo sisi tunavyokubali. Na wewe ukubali maneno kama hayo, hapo utakuwa umekuwa Muislamu. Uko tayari?
Niko tayari.
Asante sana. Yesu huyo kaka amekubali kuwa Muislamu na bila shaka atakuwa amejifunza kitu kwa jomba zake.
Kweli.
Kwa hivyo tutamsilimisha, tutakutamkisha shahada. Bila shaka utakuwa umesikia wajomba wanaongeaongea lugha ya Kiarabu kidogo kidogo hapa na pale. Na hii lugha ya Kiarabu inazungumzwa duniani kote. Na hata hizi lugha zingine bado wanazungumza Kiarabu, lakini kwa kuvunja vunja. Kuna maneno wamekopa. Usiwaone hivyo. Ukienda huko Kikuyuni ukimuuliza mtu saa 6 ni saa ngapi, anakuambia ni dhaadhita. Dhaadhita, yani saa Kiarabu, dhita sita Kiarabu. Umenielewa? Alafu saa 12 nakwambia ni thinashara. Thinashara Kiarabu. Sasa kwa hivyo kuna maneno mengi tu amechukua Kiarabu hapa na pale ambayo ni mengi tu. Ndugu yangu, utarudia maneno ambayo nitakutamkisha. Sawa? Sema ashhadu an la ilaha illallah ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Alshahadu an la ilaha illaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Hicho ni Kiarabu. Sasa kwa kuwa wewe ni Mjaluo itakuwa vizuri zaidi. Yesu njoo hivi umtamkishe kwa Kijaluo, ataelewa zaidi zaidi inshallah.
Naam, naam, nashukuru.
Endelea.
Sasa utapata vile ninavyosema Kijaluo. Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Ruoth Nyasaye en Ruoth Nyasaye achiel kende
Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa ni Ruoth Nyasaye ni Ruoth Nyasaye achiel kende
maonge Nyasaye machielo.
maonge Nyasaye machielo.
Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa Muhammad en mana jaote mar Nyasaye.
Akuong'ora gi chunya kawacho gi lewa Muhammad en mana jaote mar Nyasaye.
Ok en Nyasaye, bende ok en wuod Nyasaye.
Ok en Nyasaye, bende ok en wuod Nyasaye.
Musa, Yesu, Daudi, giduto gin mana joote mar Nyasaye.
Musa, Yesu, Daudi, giduto gin mana joote mag Nyasaye.
Takbir, Allahu Akbar. Mano isebedo ja-Islam?
Naam, sasa kilichobaki kwa kuwa umejiunga na Uislamu. Huyu shehe, umewahi kumwona huyu?
Bado.
Bado sijamuona.
Umeniona wapi?
Bado.
Umesema wajomba wako ni Waislamu, wanaishi wapi?
Anatoka maeneo haya, mwingine anaitwa Basi, mwingine
Ah, basi yule kule anakuja kila siku msikitini pale karibu na Kodhoch,
anaitwa George Adel Amonde.
anaitwa Ali.
Ali.
Yeye ndiye anataka kutupa uwanja hapa. Kuna nyumba yake hapa na lakini anaishi huku, sio?
Huku chini
Sasa yeye anataka kutoa uwanja hapa, tayari ashaniambia ndio ijengwe msikiti.
kando ya plot yake hapo. Naam. Najua nimefurahia.
Umefurahia ama hujafurahia? Asante.
Kweli nilisikia kuna kiwanja hapa, mpendwa mtazamaji, ambacho kuna nia ya kitolewe kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Mashallah, Mwenyezi Mungu atawalipa Wajaluo kheri nyingi sana kwa kuwa wao kwa kutoa mashamba kwa ujenzi wa msikiti hawana shida. Kuna sehemu zingine unaweza kuzunguka kweli. Tena wakisikia hata kama unanunua hawakuuzii, eti ni msikiti. Ha, hakuna. Kwa hivyo rafiki yangu, ndugu yangu, ulisema ni
Na Javan Odhiambo.
Javan Odhiambo, na huyu anaitwa Abdurrahman Odhiambo.
Abdurrahman.
Katika majina ya Kiislamu labda ungependa kuchukua jina gani? Utabaki hata na Javan ukitaka, ama Javan, lakini sio vibaya ukatafuta jina tena bora zaidi.
Hassan.
Hassan, takbir, Allahu Akbar.
Takbir. Ndio.
Kwa hivyo Hassan Odhiambo, huyu shekhe mfanyie utaratibu apate certificate of reversion, cheti cha kusilimu, na inshallah hapa msikiti ulioko karibu ni wapi?
Naam. Inshallah. Inshallah.
Labda Ndonyo pande ya
Hapa pale nilijenga juzi.
Ndonyo ni wapi?
Hapo unapita hapa kuna ile mlima pale maji ya kuchemka.
Huko si ni mbali sana.
sasa Kindu ni karibu na mimi naweza
Mbali ndio nataka
Kindu ni karibu. Hasa inshallah hapa Sare kuna jengo msikiti mwingine. Kwa hivyo itakuwa ni karibu zaidi.
sare hapa chini karibu na daraja hapo.
Hapo kwa daraja unaingia kidogo tu, kilomita 1 hapo ndani.
Naam.
Naam, sasa wewe ni ndugu yangu, simama tukumbatiane kidogo bana.
Na.
Kabisa, mkaribishe kwenye dini mashallah.
Wewe nakaribisha katika Uislamu na Mungu akujalie katika Uislamu.
Na utapata kanzu, utapata Qur'ani, utapata kitabu cha kujifunza kuswali na vile vile support ya kimawazo tuweze kukufundisha namna ya kufanya ibada.
Sawa? Pale
Sawa? Karibu sana na nimefurahi sana sana sana.
asante sana.
Asante, wewe ni ndugu yetu, wewe ni ndugu yetu inshallah, na karibu sana katika dini ya Uislamu.
Naam, naam.
Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kusemezana na wanakijiji hapa na pale, na tunashukuru wanaendelea kutuelewa alhamdulillah. Sio kwa ujanja wetu, ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwanza tujuane, mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu, na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Eddie Odhiambo.
Edi Odhiambo.
Yeah.
Na wewe una dini?
Niko na dini.
Ehe.
Yeah.
Dini gani?
Roho.
Oh, Moar.
Yes.
Asante sana. Moar wanavaa kanzu kama sisi.
Wanavaa kanzu.
Na ni watu wazuri. Lakini ikifika ni ngoma wanaitandika.
Kabisa.
Asante sana. Sasa siku ya leo tunazungumza na watu kuhusu mambo ya imani. Mimi Muislamu na kueleza kuhusu Uislamu. Wewe kama ni mtu wa Moar roho unanieleza kuhusu roho. Unaona? Na kama kuna maswali kuhusu Uislamu unaniuliza, nikijaliwa kukujibu na kujibu. Na pia ukitaka kujiunga na Uislamu mimi nakukaribisha.
Hapo naye ni ukweli lakini
Brother, usiende, njoo tusalimiane kwanza. Njoo. Salamu za Mungu.
kuja tu salimia.
Salamu za Mungu kwanza, alafu ukimbie kisha urudi. Unaitwa nani?
Alphonse
Alphonse, Muislamu, Mkristo au mpagani?
Mkristo.
Enda uje. Asante sana. Sasa uko na swali gani ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo, au unajua nini kuhusu dini ya Uislamu? Pia unaweza kunipigia story uniambie.
So kenye naweza uliza juu kwa sahii naona kama dini ya Catholic kuna wenye wanasoma hii nini ya Islam na ni poa wakisoma ama tu ni
Nini hiyo?
sinaona kama hao wenye wako kwa Catholic wanaisoma hiyo dini yenyu ya Islam.
Wanasomaje?
Kitambo Walikuwa wanasoma tu lugha moja tu, tuseme si lugha moja azal, lakini lugha ya Kiswahili na Kimombo yani. Lakini kwa sasa naona wanaingilia hadi Islamu.
Yaani kwa ufupi ni kwamba ni kusilimu, wanasilimu, wanakuwa Waislamu, na hakuna mtu ameambiwa usihame dini hii kwenda dini nyingine.
So kenye nilikuwa nauliza, hii dini yenyu lazima mzingatie kenye inaendelea kwa dini, ama usipozingatia sasa hakuna kenye we utatoka kwa dini.
Hata wewe unaweza kuwa Muislamu. Kuzingatia ni lazima uzingatie, kwa sababu dini ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na hata wewe mwenyewe kuna utaratibu ambao umejiwekea, ama kuna kanuni umeweka kwako nyumbani.
Yeah.
Kuna taratibu, sheria na masharti kutumika. Hata mtandao wa simu unatumia, si wao wanakuwekea masharti?
So kenye pia nilikuwa nauliza juu
Kidogo tu, si kila sehemu kuna masharti.
kabisa kuna masharti hadi kwa nyumba kuna masharti.
Ukienda bunge, hata kwa nyumba yako si kuna masharti?
Tunaanza kwa nyumba, kuna masharti.
Asante sana. Na kwa dini ya Mungu hakuna masharti.
Masharti naye inaweza kuwa, lakini unajua kuna dini zingine wanakuona tu wanakusema, ah, we angalia tu hali yako tu yani. Lakini sasa hiyo dini yenyu lazima tu uzingatie, ukizingatia, usipozingatia sasa utatolewa kwa dini ama utaendelea tu kunini.
Hakuna mtu anamtoa mtu katika dini au kumuingiza isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajalia watu kuwa Waislamu. Kutoka ni kupenda kwako, au labda shetani atakuwa amekulaghai akakutoa. Lakini wewe kuwa Muislamu ni Mwenyezi Mungu anakuongoza, unakuwa Muislamu. Umeelewa?
So second to that,
Umeelewa? Sasa kuzingatia, lazima uzingatie maneno ya dini. Mungu amesema uswali, utoe zaka, usaidie maskini, ufunge saumu. Hayo yote unatakiwa uzingatie. Usiibe, usitukane, usizini, usifanye 1 2 3. Pia unatakiwa uzingatie, usimkosee nani?
usikosee Mungu.
Si Mungu ni mmoja tu ametuumba.
Pia ninauliza kuna chakula zenye zinafaa sasa, tuseme vyakula venye unafaa ukule ukiwa kwa dini, ama unaweza kula tu, tuseme unaweza kula nyama tu yani, ama unaweza kula hizo zote tu.
Sasa masharti si nakwambia lazima tuzingatie.
Sasa hizo
Unatakiwa kula halali na vizuri, vyakula halali na vizuri. Maana pia kuna vyakula halali lakini kwa afya yako si vizuri. Kwa mfano mtu wa sukari, kuna vyakula kila vitamdhuru, kwa hivyo anatakiwa ajiepushe na vyakula kama vile kwa ajili ya afya yake. Lakini unatakiwa kula vyakula vya halali. Umenielewa?
Ya, na
Kama ni nyama, ule nyama iliyochinjwa kwa utaratibu, sio nyama imechinjwa kwa jina la mtu fulani alafu nao unaenda kula.
alafu pia nilikuwa nauliza, unajua culture yetu kama Wajaluo tunafaa tuzikwe, tuseme mtu ameaga, tunafaa tuende mchari, alafu kisha baadaye tunaenda home nyumbani, alafu keshoye tunazikwa. Sasa tuseme kwa nyinyi, kama tuseme nimeenda kwa hiyo dini, sasa ile culture yetu nitaacha sasa nizingatie ya dini ama nitatumia culture na dini pia?
Sasa unajua culture na mambo ya Mwenyezi Mungu ni vitu viwili tofauti. Hii culture yenu ya Wajaluo nani alitengeneza?
Au wazee wa zamani, lakini
Sasa wazee wa zamani kulikuwa na mochari.
hakuna, hakukuwa nayo.
Uone ni mambo amejitungia tungia hapa juzi juzi. Kulikuwa na bodaboda zamani.
Hakukuwa nayo kabisa.
Sasa hizi ambazo mnaandamana huku na kelele na honi na nini na vuvuzela, hiyo ilitoka wapi?
Hiyo tuseme tu juzi juzi tu yani.
Sina ni mambo ametunga tu. Kabla hamjatunga, utaratibu wa dini ulikuwepo.
Digitali.
Mtu akifa dini inasema nini? Azikwe. Umeelewa?
Nakupata.
Na sio kumweka. Zamani kama ni utaratibu na vile sheria ya Mwenyezi Mungu ilivyowekwa, ni kwa sababu mtu akifa mwili wake unaanza kuharibika. Kwa hivyo mtu huyo sehemu yake ni kaburini, chini ya ardhi. Ukiweka hapa juu, ataliwa na mbwa, ataliwa na fisi, atanuka, watu watakuwa hawezi kupita ile njia, sababu anaudhi, si ni kweli?
Ya kabisa.
Wewe rafiki yako yule unayempenda sana akifariki leo, unaweza kaa naye wiki moja mnalala pamoja?
Wezi, lazima uogope.
Wacha hivyo. Hata mkimzika alafu uone mtu anafanana naye amekuja nyumbani useme ni.
Si utatoroka kabisa.
Kwa hivyo unaona sio sehemu yake. Mtu akisha kufa duniani sio sehemu yake tena. Kwake ni wapi? Ni kaburini.
Kaburini.
Asubiri siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu amfufue akamlipa malipo yake.
Yeah. Okay, hiyo ni poa. Sasa si unaweza niambia
Sasa ni wewe uchague, ni wewe uchague kufuata hii mmejitungia au ya Mungu.
Juu kenye naweza sema kwa saa hii, hiyo dini yenyu ni mzuri kabisa. Lakini kenye tuseme bado inanichocha kidogo ni kuhusu hiyo mambo ya kuzika yani.
Wewe unataka ukifa uwekwe aje?
Nikifa nataka tu nikae nilale kwa boma mara siku moja, hiyo usiku kucha, alafu then keshoye nizikwe.
Hakuna shida, wewe kuwa Muislamu alafu andika will, usia kwamba mimi nikifa nisizikwe siku hiyo, waje watu wangu wanione siku ya pili nikazikwe. Tutakufanyia hivyo inshallah, wale watakao kuwepo.
Okay, hapo naye nimewapata.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari kwa saa hii, yani niko tayari, lakini kwa saa hii siwezi sema niko tayari juu bado kuna vitu vidogo vidogo zenye tuseme juu kwa saa hii kwa kweli sitaki kudanganya, juu kwa saa hii siwezi zingatia hizo mambo za dini kwa saa hii, lakini nataka tu nikae kidogo nikumbuke, alafu sasa nitaingia kwa dini.
Yaani uko tayari? Okay, nimekuelewa. Uko tayari kuwa Muislamu?
Mi pia nimekubali kuingia kwa dini.
Karibuni tu, karibieni tusalimiane. Salamu tu za Mungu. Njooni msalimie. Tena huyu anakaa Muislamu huyu. Njooni tu tusalimiane.
Njoo
Msiondoke, njooni salamu tu basi. Salamu.
salamu tu,
Siwaulizi maswali, salamu. Ama nije mwenyewe. Njoo usalimie.
usiogope.
Usiogope, njoo usalimie. Ah, huyu amenisalimia. Njoo nao usalimie.
Asante sana.
Sasa kwani mnaogopa bro?
Hatuogopi.
Unaitwa nani?
Brian.
Brian. Na wewe?
Naitwa Joel.
Joel. Rafiki yangu usiogope. Njoo utuambie unaitwa nani?
Peter.
Petro. Ehe. Kwani tumefanya vibaya kuwaita?
Hakuna, si mbaya.
Sisi ni Waislamu, tumekuja kusema na nyinyi leo, mtuulize maswali. Anataka kuwa Muislamu, tumuonyeshe vipi atakuwa Muislamu. Na kama mna maswali mnauliza tunawajibu. Au vipi?
Ni hivyo tu.
Uko na swali Peter?
Mimi sina swali.
Una swali Brian?
Mi sina swali.
Lakini mnasikiliza.
Eh.
Sikiliza.
Eh?
Tunasikiliza.
Asante. Wewe ukisilimu wewe tutakuita Abdallah.
Mtaniita?
Tutakupea jina Abdallah.
Ndio.
Ama unapenda gani?
Hiyo iko sawa.
Asante sana. Kama mko na maswali mtatuuliza inshallah, lakini naona saa pia zina muda unayoyoma.
Lakini hatuna swali.
Unajua nini kuhusu Uislamu wewe?
Hakuna chochote.
Hujui chochote?
Sijui.
Haya, Yesu naomba uje uongee Kijaluo kidogo hapa inshallah, waelimisha hawa watu Uislamu ni nini, alafu mimi naenda kuongea na yule kaka yetu pale.
Naam, shukrani ndugu zangu Waislamu wasikilizaji ambao wanatusikiza. Hawa ni ndugu zetu katika Wajaluo ambaye sehemu ambaye inaitwa katika Homa Bay County, na tuko sehemu ambayo inaitwa Kadel. Owadwa idhi nade? Ang'e pod ok amosi.
Adhi maber. Jaduong'
Ok dong' ber kwa ng'ere.
Ber kamano.
Iluonge ni ng'a?
Iluonga ni Joel Ombok.
Joel Ombok.
Joel Ombok.
Wuod kanye?
Wuod Kibiri.
Wuod Kiwiri.
Kibiri.
Kibiri.
Kamano.
Okay, Kibiri aneno kumoro kacha. Kibiri anasema yeye ni kijana wa hapa hapa, tena anatoka sehemu za Kibiri, ambaye ukiangalia katika maandishi pale maandiko Kibiri Ward. Ma ito to in?
An iluonga ni Peter.
Iniluonge ni Peter. Ang'o upenjo japuonj? Mor gi Islam, omeri tiluongi ni?
An iluonga ni Brian.
Brian.
Eh.
Do mor gi Islam?
Amor gi Islam kabisa.
Udwa bet karang'o Islam?
Machiegni.
Wan gi geno mar bedo jo Islam.
Karang'o?
Wanya wacho ni machiegni nikech ne kamano.
Machiegni. To in?
Ah, mana machiegni wabiro bedo kanyo.
Islam. To be ing'e uneno kijana moro kosebedo Islam ka? Ma Brian be inene?
Mano to kijana mane? Ah, pok anene.
Kijana mane wabet go kacha.
Eh.
To Ali be ing'eyo? Kuna kijana ambaye ndugu zetu Uislamu ambaye alishakuwa Mwislamu na ana tayari kuweka uwanja. Yaani beunge unamjua vizuri?
Huyo namjua vizuri.
Sasa mnataka ungana naye. Ali, wewe ni Mwislamu ama sio Mwislamu?
Muislamu mimi. Mimi Muislamu.
Wewe ndio unataka kutoa uwanja kujenga msikiti.
Ndio.
Sheikh Rama, huyu ndiye tunamtumania kutoa uwanja kujenga msikiti. Anaitwa Ali, inshallah Allah atakulipa. Koro sasa waduoko erokamano Temuru mondo umed nono Islam mondo ubed jo Islam.
Kamano.
Sawa?
Erokamano.
Wawinjore kanyo?
Wawinjore.
Uyiego?
Wayiego.
Koro abi karang'o?
Mana machiegni ni duoga aduoga.
Karang'o?
Bi chieng' Monday.
Monday.
Mondo wawuo
Koro Monday uyie bedo jo Islam.
Wayie. To kanisa ni kanye?
Kanisa msikiti? O kanisa.
E Musikiti.
Msikiti to ma kae to waligi ni dhi ga Kindu.
Oh, Kindu.
To nitie moro bende ma wanyalo gero, moro nitie Bala kae. To machielo bende wagero Sare kae sani. Sare ng'eyo?
Sara ng'eyo.
Kikadho daraja kibiro koni.
Kamano.
Kato ka Nyasaye oyie mano dhi bedo mapiyo machiegni. Koro wanyalo ng'iyo yo kaka wanyalo kawo kae to udhi lemo kanyo. Donge mano ber?
Mano ber.
Lakini warito mar Ali.
To dak ukelwa moro machiegni kae.
Ali dong' nyicha isegolo pap.
Asegolo pap, asegolo wanja ma mfadhili mwarito mondo wager mosque very soon ka kae tu machiegni, ok en kama bor.
Isegolo? Inshallah, inshallah. Kamano. Koro ka Nyasaye oyie, wabuloso gi Sheikh ni. Kato ka Nyasaye oyie, Sheikh Ali unasikia?
Naam.
Nitazungumza na Sheikh Ramadhani, Allah akijalia, hii uwanja ndio hii miti ambayo naona hapo.
Miti hapo kwa hii kona hapo, kwa hiyo kona tu karibu mita 100.
Ndio hiyo hiyo hapo. Kwa hiyo kona mita 100 inshallah.
Tuongee na Waislamu, wacha tuongee na Waislamu.
Sawa.
Ni hivi, ndugu zetu pale wanatazama, huwezi jua nani ana uwezo nani hana uwezo. Kwa hivyo huyu kaka naomba utazame pale, amesema anaitwa Ali.
Naitwa Ali.
Ali.
Naam.
Na hapa tuko Kadel kama nilivyotangulia kuwaeleza, huu mji unaitwa Kadel na hauna msikiti.
Hauna msikiti.
Na unaona watu wanaingia katika Uislamu.
Ni kweli.
Na kutoka hapa kwenda pale tumetoka ni kilomita zingine karibia kutoka hapa kwenda Sare kule tunakojenga ni kilomita 6 mpaka 7, tutapima tu, lakini kutoka hapa mpaka huko hakuna msikiti.
13. Kilomita 6-7 hivi.
Huyu ametoa kiwanja. Inshallah tutafuatilia tujue kama kuna masharti. Kuna watu wengine wakitoa viwanja wana masharti yao.
Haina masharti.
Anasema
Kiwanja chenyewe hakina masharti, ni kitu ambayo nimejitolea ili tuweze kupata msikiti hapa karibuni.
ndio. Naam.
Kuna baadhi ya jamii ambao wanataka kujiunga na Uislamu na unakuta mahali pa kuswali hatuna, ni umbali ndio
Asante. Asante sana. Nafikiri ameshajieleza. Ndugu Muislamu, kwa hapa unaweza kujenga msikiti kama wewe bila kusaidiwa na mtu. Kiwanja kipo, tutafute inshallah, tutasimamia mpaka kujenga kila kitu inshallah, kama tunavyofanya katika misikiti mingine. Huyu ametoa kiwanja hakina masharti, amekitoa fi sabilillahi.
na masharti.
Waislamu wanaosilimu na walioko hapa waweze kusali hapo inshallah. Na uzuri hawa wengine wanasema kama unasikia akisema atafikiria atakuwa Muislamu hivi karibuni.
Inshallah.
Yaani hapa watu wanasilimu makundi kwa makundi, na ni wakati sasa naona Nyanza yote inaelekea kuwa ni sehemu ya Waislamu yani. Bila kulazimishwa na mtu, wanapenda tu wenyewe na wanasilimu pasina kulazimishwa na mtu, bila hata kupewa chochote. Maana kuna labda mtu anafikiria nikiwa Muislamu nitapewa kashamba, nitapewa mke, nitafanyiwa hivi na vile. Hapana. Kuwa Muislamu kwa ajili ya kuokoa nafsi yako. Na nafikiri kufikia hapa hatuna la ziada. Kama tulivyokwisha kuelezeni pale Sare, tunahitaji support yenu, na nafikiri labda nikirudi kwenu kuhusiana na msikiti, nataka nirudi kwenu kuwashukuru tu kwamba tumemaliza. Muone watu wanasali, sio kila siku labda turudi hapa kwamba tunataka tofali, tunataka simiti. Hapana. Tumeenda vizuri sana. Tulianza tarehe 12 mwezi wa 10. Mwezi huu wa 12, tarehe 12 itakuwa miezi ngapi? Miwili. Kwa hivyo katika hiyo miezi miwili tulitarajia kwamba tutakuwa tumekamilisha ujenzi, tumepaka rangi na watu waingie. Lakini kidogo tumeweza kujivuta na kujikokota kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Tunachokipata ni kidogo, mambo ni mengi. Tuna mafundi pale, tumewaeleza tunahitaji mambo ya plumbing, tunataka wiring, tunataka mambo ya kutengeneza udhu, tunataka hata tuongeze tanki la maji na tufanye finishing ya msikiti pamoja na carpet na vioo. Au vipi ndugu zangu Waislamu? Bila shaka mnaona kazi imeenda vizuri na inshallah tunatarajia kwamba itaisha, na Mwenyezi Mungu atufanyie pesi sote, nyinyi na sisi, na Mwenyezi Mungu akulipeni. Na kama umetuma ujumbe hukuona tumesema shukrani, Mwenyezi Mungu akulipe na tunashukuru sana.
Kwa kile kidogo na kikubwa mnachokitoa inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسماء.